Tunaelekea Krismasi. Ninajua kwa nyumba zenu mko na shamra shamra za Krismasi. Kuna wale ambao tayari wamefunga nyumba zao vipofu mpaka vimeanza kutoboka kimoja kimoja, lakini yote ni sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Zamani kule kwetu ilikuwa wakati huu hatufungi vibofu, lakini tuko mbio na wale mafundi. Akikata kitambaa tutachukua hizo vitambaa vidogo vidogo, alafu pale kwa boma tunavifunga mpaka barabarani. Ukiingia kanisani vimefungwa, cha yellow, cha blue, hata havimachishwi, bora vimefungwa kwa sababu ni sherehe. Bwana asifiwe. Na hata sasa kule mashambani ukienda utapata vimefungwa. Florence, bado vinafungwa kule. Vinafungwa. Na hiyo yote ni dalili ya kwamba kuna kitu kinafanyika. Bwana asifiwe. Kuna kitu tofauti kinafanyika. Maana kwa nini visifungwe January, February, March? Kwa nini vifungwe hii Disemba? Kwamba kuna kitu tofauti ambacho Mungu kuna wakati alikifanya, na hicho kitu ni muhimu sana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine hata mtu anaweza kutembea uchi, mtoto akaachwa akatembea uchi, lakini wakati huu, Bwana Yesu asifiwe. Hata zile jamii ambazo hazinywi chai, zile jamii hazinywi chai, lilifanya na kule kwetu kukawa na jamii moja hainywi chai. Kwa hivyo hata vikombe, kama hakunywa chai, kikombe ni cha muhimu, hakuna kikombe. Lakini Christmas ikikaribia, vile vifuvu vya nazi vinaanza kuwekwa, maana wanajua watakunywa chai. Bwana asifiwe. Na vinachongwa vizuri ile siku ya Christmas, kila mtu anashika kifuvu chake, na hiyo chai ikianza kuchemka wanaanza kuionja, maana ni kitu kigeni, ni kitu ambacho hakifanyiki kila wakati, maana kuna jambo jipya. Bwana asifiwe. So wakati huu kuna mambo mapya ambayo Mungu anayafanya, yanaweza kufanyika kwa uzito, yanaweza kufanyika kukosa ule uzito, lakini bado ni tofauti. Na ndio maana hata sasa unaona kuna watu ambao wanaingia madeni kwa sababu apate chakula cha watoto wake, lakini wakati wa nyuma hakuingia deni. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni wakati tofauti. Bwana asifiwe. Na wakati tofauti ulifanywa tofauti kwa sababu ya Yesu Kristo. Ujumbe wa mchana wa leo ni habari njema. Habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusomewe katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa pili kifungu cha 10 na 11. Kitabu cha Luka mlango wa pili kifungu cha 10 na cha 11. Tusomewe. Naona amepata Kenya.
Nitasoma.
Amen.
Malaika akamwambia, usiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. 11. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Yesu Kristo Bwana.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kuinua. Naomba Baba ukanene nasi mchana wa leo, kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Habari njema. Maandiko yanasema malaika akawafikia. Anawafikia kina nani? Alikuwa anawafikia wale wachungaji. Wakati huo Yesu akizaliwa, alizaliwa wakati shughuli zote zinaendelea kama kawaida. Wakwenda kuchunga wameenda kuchunga, wakuuza mayai wanauza mayai, wakuuza maapple wanauza maapple, wakushona wanaendelea kushona, wakusonga wanaendelea kusonga, wakwenda baa walikuwa wanaendelea kwenda baa. So kazi zilikuwa zinaendelea kama kawaida, na ndiyo maana maandiko yanasema hawa malaika wakawafikia wachungaji huko makondeni walipokuwa wakilisha mifugo yao. Na walipofika, huyo malaika, maandiko yanasema alianza na neno la kuwaambia musiogope. Bwana asifiwe. Musiogope.
Usiogope, maana unajua malaika anaposhuka mara nyingi anashuka labda kuna mwangaza fulani, labda kuna mtetemeko fulani, labda kuna jambo ambalo halitakuwa la kawaida. Na unajua jambo linapokuja ghafla ambalo si la kawaida, si mpaka utashtuka. So alijua hawa watu watashtuka, watahisi kitu ambacho si cha kawaida, na yeye alikuwa tayari anataka kuwatangazia kitu ambacho si cha kawaida. Lakini alipofika, alipowaambia msiogope, wakatulia. Halafu akaanza kuongea. Maandiko yanasema, akasema nimewaletea habari njema. Bwana asifiwe. Anasema nimewaletea habari njema ya furaha kuu kwa watu wote. Bwana asifiwe. Anasema ametuletea habari njema ya furaha kuu kwa watu wote. So wakati huu ambapo tunatarajia kusherehekea kukumbuka kuzaliwa kwake Yesu Kristo, oh, Biblia umeutaja kuwa ni wakati wa furaha kuu kwa watu wote. Bwana asifiwe. Kwa kila dini, kwa kila mtu ni wakati wa furaha kuu. Ndio naona wakati huu hata iwe dini gani, iwe dini gani, iwe dini gani, bado biashara zinafungwa ili watu waende nyumbani, maana ni wakati wa furaha kwa watu wote. Bwana asifiwe. Hata wale dini zingine kule mnafanya kazi, si kampuni zitafungwa, lakini wanafunga kampuni wakiwa huyo Yesu hawamjui. Lakini kwa sababu ni wakati wa furaha kwa watu wote, ni mpaka furaha imfikie kila mmoja. Ndio maana hata wakati tunapoishi maisha ya kung'ang'ana mwaka mzima, lakini kipindi hiki kuna nafuu ambayo Mungu ameachilia, na unapata kila nyumba watu wanafurahia. Bwana asifiwe. Kila mmoja inampasa kuwa na kipindi cha furaha, na furaha hii mara nyingi inakuja kwa kufanya kitu ambacho hujakifanya, lakini wakati huu unakifanya zaidi. Na ndiyo maana kama mnanunua robo ya nyama, usitarajie siku hiyo utanunua robo, ni mpaka itafanya nini? Itazidi. Maana ni wakati wa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unakula maharagwe nusu, sasa yatazidi. Kama ulikuwa hupokee mgeni, sasa unaweza pokea mgeni, maana ni wakati wa furaha kuu kwa wanadamu wote. So wakati huu wa furaha kwa wanadamu wote, haikupasi kujitenga na jirani yako, haikupasi kujitenga na rafiki yako, haikupasi kujitenga na mshirika mwenzako. Lakini wakati huu, kwa sababu ni wakati wa furaha, inatakikana uwe unaweza kuja karibu na yule rafiki yako, ili furaha hii ya Yesu Kristo mukapate kushirikiana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu hata kama miezi yote umekuwa mchoyo, ule uchoyo unatoka ndani ya maisha yako na unakuwa mtu tofauti, maana inatakiwa uwe na furaha pamoja na mwenzako na mwenzako na mwenzako na mwenzako na mwenzako, wote muwe na furaha, kwa sababu maandiko yanasema oh, wakati hizi habari ambazo malaika amezileta ni za kuhakikisha ya kwamba wanadamu wote, mzungu ni mwanadamu, Muhindi ni mwanadamu, Mwarabu ni mwanadamu, Mgiriama ni mwanadamu, Mkauma ni mwanadamu, Mchonyi ni mwanadamu, Kikuyu ni mwanadamu, Mjaluo ni mwanadamu. Anasema furaha hii ni ya wanadamu wote. Sijipigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Natarajia wakati huu ya kwamba kila mmoja atakuwa na furaha, maana Yesu ameachilia. Tunapokea hizi habari kutoka kwa Ataleta njia. Bwana asifiwe. Sinajua shule zinafunguliwa, alafu Christmas ndio hii. So wewe unashononeka, maana shule zafunguliwa, school fees hakuna, hujui utafanya nini. So umepanga hiyo siku usile vizuri kwa sababu kuna shule. Hapana, sherehekea kabisa, kula kabisa, vaa kabisa, maana huu ni wakati ambapo unatabiriwa ya kwamba ni wakati wa furaha kuu kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kama na mbuzi moja unataka kuiuza kwa sababu ya watoto wa shule, kaichinje mchana wa leo, usherehekee, ushukuru, maana Mungu amekuwezesha na habari za furaha zimeletwa. So hatuna sababu ya kuwa na huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kina Neli wamekuja, najua mbuzi mpaka ife, maana ni wakati wa furaha. Haleluya! Na ndio maana wakati huu tunatumia pesa nyingi kuliko wakati mwingine. Mahali ungesafiri na 100, unasafiri na 500, na kwa sababu ni wakati wa kufurahi, hauna huzuni, hautatiziki, hauvunji safari, bado unaenda na unajua hiyo safari ni ya 100 na umechajua 500. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu si wakati wa kukasirika na huzuni nyingi, ni wakati wa furaha kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa natarajia nikikutana na mtu ana furaha, yale mawazo ya kwamba kuna mambo haiwezekani yaondoke kwako. Kila kitu kinaenda kuwezekana na furaha yako inaenda kukamilika, kwa sababu furaha haiji kwa vitu, lakini inakuja kwa sababu Yesu amezaliwa katika maisha yetu, na yeye ndiye anakamilisha ile furaha ambayo tumeitamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo watoto wa shule, msianze kusema baba anza kupanga pesa za shule. Mwambie anza kwanza na hii furaha tuikamilishe. Mambo ya shule baadaye. Bwana asifiwe. Maana ni wakati wa kufurahia. Mimi nataka kufurahia, na nyinyi hamtaki furaha? Si mnataka furaha? Kama hujachoma nyama, hakikisha huu mwezi unachoma. Ni wakati wa kufurahia. Bwana asifiwe. Hakikisha unachoma. Kama ulikuwa unakosa kosa ibada, hakikisha unakuja ibada kila siku, kwa sababu ndio wakati Yesu Kristo ameletwa ili maisha yetu yakapate kubadilika. Na maombi yetu ni kwamba kama wakati huu Yesu ametuletea habari, na ni wakati wa kufurahi, ni wakati wa kushangilia, ni wakati wa kusherehekea furaha hii, kwa sababu Yesu amekuja kwetu permanent, ni kwamba furaha hii itabaki kwetu milele. Bwana Yesu asifiwe. Hii furaha haitakoma. Hii furaha inatakikana iendelee. So wazazi, hakikisheni ya kwamba wakati huu hata kama watoto walikuwa hawafurahi, waanze kufurahi. Si watoto mnipigie makofi na wafanyia kampeni, maana mngelishwa mchicha nyinyi. Kama si kampeni naipiga leo, mungekula mchicha siku ya Christmas, mungekula nini? Mchicha. Lakini sasa mama hata leo tena mchicha, nawapigia kampeni. Alafu mkisoma mkiwa madaktari, salenu ni hili hili, maana nimewapigia kampeni mkiwa wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni wakati wa kufurahi. Ndio maana hata mtu akiniambia mimi nasafiri naenda nyumbani, hata kama anaenda bara atatumia 10,000 hiyo nauli peke yake, namwambia nenda, maana ndio furaha yake. Na Yesu Amekuja ili tukapate kufurahi. Wakati mmoja furaha yetu ikatufanya tukalala Kilifi barabarani. Tuktuku zilikuwa hazijaja, maana tungekuwa na tuktuku na pikipiki labda tungesafiri. Nauli ya kwenda Malindi ilikuwa ni 100 wakati huo, na tukasema acha tungoje hiyo siku yenyewe, maana nauli inashuka. Unajua inapanda, alafu ile siku yenyewe si nauli inashuka ile asubuhi, maana watu hawasafiri, hata gari hazisafiri. Sasa tukasafiri na nauli ya kawaida, maana imeshuka. Tukaenda tukala vizuri, tukasherehekea. Sasa tunataka kurudi, tumetoka huko juu, sasa tunaja Malindi. Tulipokanyaga Malindi, nauli ya Malindi Mombasa ni tukakuwa 250. Nikasema achana na hawa, gari nyingi zaja. Ngoja ngoja kidogo, tukisema gari zaja ni nyingi, tukakuwa sasa 300 mwisho Kilifi, si Mombasa tena, gari zote zinageuka Kilifi. Nasema hapa mpaka tupande. Sasa ile ikija imejaa, kabidi tupande 400 mpaka Kilifi. Shafika tayari 400 mahali kwa mimi. Lakini wakati wa furaha hata hatukusikia uchungu, tukashuka Kilifi. Tunafika Kilifi mpaka maskari wamejaa wanalinda watu. Maana watu wote wakitoka Bamba, wakitoka Malindi, wakitoka huko kote, wakitoka Gongoni, hayo maeneo yote, gari zote zinamimina Kilifi ili nyingine zitoke Mombasa, yani kana kwamba wanagawanya, zitoke Mombasa zichukue Kilifi, nazo zipate nauli ya juu, zifike haraka. Sasa tunafika Kilifi, tunaambiwa Mombasa Kilifi. Sasa ni mahali kwa 50 ujue hapo. Wewe wakati si ni nusu 600 yako. Na hiyo 600 hiyo gari hupati, maana hiyo gari ikifika bridge ya Kilifi imejaa mateja. So ikisimama ni huo ulikuwa ushoga na teja. Huo umempa pesa yake, anashuka unakaa. Mwingine anapewa pesa ashuke ukae. Mwingine apewe pesa ashuke ukae. Na huyu utalipa mwenyewe huko mbele. Lakini hao ni design yake, akishuka yuko mbio arudi barabarani kule bridge akangoje nyingine. So nao wanapendeza. Tukasema basi acha tukodishe taxi, maana kuna taxi ilikuja ikageuka. Tukasema ngoja tuongee nao tukodishe, tukaambiwa hizi taxi ukiona imegeuka ishakodishwa kitambo tena 8,000. Wakati huo ni sawasawa na 30,000. Sasa unatoka Kilifi uje hapa, lakini watu hata hawana uchungu, maana ni wakati wa furaha. Nikakumbuka kwamba nimefika usiku, kakumbuka pale jirani yangu kuna jamaa ana vigari vyake, yaani vinazunguka vikilala pale kwangu nilipokuwa nakaa, vinazunguka na sijui vyaenda wapi, lakini vinazunguka zunguka vikikaa pale. Kasema acha gari ikija, niko tayari nilipe hata kama ni 1,000, hata kama atashika mlango, lakini nifike ili nimwambie tuje tuchukue hai jamaa. Kaya, lakini hata usikii uchungu. Ikaja mini basi imejaa tayari, nikaingia hivyo hivyo kasimama, maana naja kuchukua gari. Kaja nafika Mombasa, nakutana naye kweli, hata yuko pale. Kamwambia usitupe gari, kachukue jamii yangu. Ananiambia gari zangu zatembea bila road license. Sasa wewe unatembea vipi wewe? Anasema gari zangu hazina license na zaenda, so siwezi enda huko. Mimi najua kazi za hizi gari zangu. Kumbe zilikuwa zina kazi kubwa, maana miezi mitatu iliyofuata jamaa kapigwa risasi 6. Nikajua oh, ndio maana zatembea bila license. Washavunja bank. So tukakosa, ikabidi nilale saa 10 ndio katoka. Gari bado siko Pakistani huko, asi Pakistani ni bondeni. Matatu imewakisha matano, mwambia twende, ninanunua hizi siti hapa. Hizi siti, maana hata kuna brother mwingine nazinunua nikiwa huku ili ukabebe. Gari ikaondoka, nimenunua kabisa siti 4. Kifika pale kusimame mtu. Kaenda nafika Kilifi, Gari ikasema mimi sirudi Mombasa, maana nimesikia Malindi nauli ni mara 4. So wewe shuka tukurudishie pesa yako ya kununua, tafuta gari wewe. Na huna shida, maana hata unafurahi. Bwana asifiwe. Wamelala siku ya pili. Yule kijana na miezi 3, mchanga kabisa na miezi 3, wamelazwa hapo nje. Polisi ndio walileta mikeka ili at least wale wachanga, watoto wachanga wachanga walazwe pale. Na watu hawana shida. Bwana asifiwe. Lakini mwezi wa 6 mahali kwa 100 waambiwe ulipe 150, si hutaki kwenda. Maana si wakati wa kufurahi yule. Yaani mahali kwa 100 upandishiwe tu 50. Unaweza kung'ang'ana na huyo jamaa, maana sio wakati. Lakini wakati huu hata hakuna shida. Bwana asifiwe. Malaika akasema, habari nilizozileta ni za furaha kwa watu wote. Ndio maana hata wa Amerika wanaweza kupanda ndege, anakuja tu aje ale Christmas Mombasa, Kenya, ikiisha rudi. Wale watu wa bara kule, na hapa wale wa bara ambao wako hapa, wengine huwa wanasefu kuanzia Januari, wanangojea wakati wa kufurahi waje washerehekee. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kanisani kwangu kuna watu ai, hapa hakuna mko wale wanasefu kuanzia Januari. Najua juzi hapa kuna chama kilivunjwa, sasa watu wanakula. Hizo zote si savings hizo. Bwana asifiwe. Yaani wamesefu kuanzia Januari na hawatavunja mpaka Christmas ile, maana ni wakati wa kufurahi, wanakuja kukivunjilia mbali, wachukue pesa wakasherehekee Januari. Wakija hawana kitu na hawana shida, maana ni wakati wa kufurahi. Bwana asifiwe. Hata yule amepata 20,000, 30,000, wataingia Januari hawa. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu aliyezaliwa si mtu wa chuki, aliyezaliwa si mtu wa kisasi, aliyezaliwa si mtu wa uchungu, lakini ni mtu wa kuileta furaha kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutarajii watu waanze kupigana na kuteta wakati huu. Huu ni wakati wa kufurahi. Huu ni wakati wa kukaa vizuri. Huu ni wakati wa kusimama na maisha yetu vizuri. Hata zile jamii zetu ambazo wako mbali tunaweza kuwaleta, maana ni wakati wa kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati wa kufurahi, unajua wakati ule mwingine mgeni akija waweza kukasirika, si ndio? Unaiba sana kuja wakati huu, na najua ile njaa vile iko, ile njaa vile iko, kama ule mwezi wa tatu unaokuja, mwezi wa tatu, mwezi wa nne na mwezi wa tano kutakuwa na njaa. Jipangeni kabisa, jipangeni kabisa. Kama unaweza kununua mahindi mahali, nunua yake. Lakini wakati huu ni wakati wa kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kufurahi, na hata si wakati wa kuwa mchoyo. Huu ndio wakati ambao hata ukikutana na mchungaji mahali popote unamwambia shika 200, maana ni furaha, hutasikia chochote. Kutane. Sasa nataka kila siku niwe nakutana na mmoja. Unajua ukikutana naye, shika mchungaji 200 hiyo kanywa soda, napita. Naenda kukutana na Geoffrey, shika hii, napita. Maana hata haina shida hiyo. Huu ni wakati wa kufurahi na kushangilia, na chochote tunachofanya tunafanya kwa sababu Yesu amezaliwa na Yesu ameleta furaha kwa watu wote. Yesu ameleta furaha kwa watu wote, mpaka wale watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu, huu wakati ni wakati mwingine tofauti kabisa. Huu ni wakati ambapo hatustahili kukaa na uchungu wa mtu. Huu ndio wakati hata yule alikukosea unamsamehe ili awe na furaha katika maisha yake. Sio wakati wa kubeba uchungu.
Ninajua huo mwaka ukianza, wengine mlitiwa makofi na wazee wenu, usimkasirikie. Sasa mchekee, maana ni wakati wa kufurahi. Bwana msamehe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kufurahi, ile mambo yaliyofanyika yalifanyika, endelea kufurahi. Sasa sherehekea, furahi, kula na maisha yaendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 11, kwa sababu mkombozi ambaye ni Bwana amezaliwa. Mkombozi amekuja kututoa katika ile dhiki ambayo tunapitia. Yeye ndiye pekee anaweza kututoa katika zile shida. Yeye ndiye pekee anaweza kututoa katika zile dhiki. Yeye ndiye pekee anaweza kututoa katika yale magonjwa. Amekuja kutukomboa katika maisha yale ya kufungwa na kuteswa. So wakati huu tunaamini ya kwamba yale maisha ya kufungwa na kuteseka yanaenda kukoma, maana Yesu amekuja na habari ya furaha katika ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. So wakati huu hata kama ni mgonjwa utapona. Wakati huu kama huna kazi utaipata kazi yako. Na ndio hata asubuhi nimetangaza kazi. Maana ni wakati huu. Wakati huu kama huna pesa utapata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati huu kama kuna mambo yamekwama yanafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kuna kitu cha kukwama tena. Huu ndio wakati ambapo pia watu wanakula pamoja. Sijui kama wazee washapanga waje wanywe chai pamoja. 500 tu wanakunywa chai siku moja hapo wana wakati wa kukaa pamoja. Si 500 mnakula? 500 mnakula. Si ni chai. Chai cha wazee ni maziwa mbili ambayo ni 100, majani ya 10, 110 na nini? Sukari nusu ambayo inakuwa sasa 110 inakuwa 190. Blue Band ya shilingi ngapi? Blue Band ya shilingi 50, 240, mayai 10 hapa kanisani. Ah? Ah, sasa si unajua nilikuwa nime kampeni ya watoto. Sasa nimeenda kwa wazee. Ni mama yupi atawapa 500 wiki hii waje hapa, hata kama ni usiku saa 2 waje wakunywe chai pamoja. Maana ni wakati wa kukaa pamoja, ni wakati wa kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Hata mama pia kitu kidogo tu. Hawa mama kilo 5 za mchele zimewatosha hiyo 500. So 1200 inawatosha. Kilo 5 za mchele na samaki kilo 2 na nazi 2 vinawatosha. Ni mzee yupi atapeana 1200? Maana ni wakati wa kufurahi. Lakini hizo pesa hamtawapa, lakini mnaenda kuzipeana kwa matatu, kwa sababu ni wakati wa hizo pesa mnaenda kuzipeana kwa matatu. Wamama wameshajipanga. Oh. Sasa mkitaka vizuri nimuite hao wazee. Si ni wakati wa kufurahi? Janet, wazee watakuja. Janet amesema wazee watakuja. Amina. Wazee watakuja. Njoni, mmeambiwa mkafurahi huko huko mpaka mkashindwa na 500. Huu ni wakati wa kuja pamoja, na ndio maana watu wanatumia chochote wanachotumia ili waone ya kwamba wamekuja pamoja, wamekuwa na furaha pamoja, wamesafiri kutoka mbali pamoja.
Na huu ndio wakati ambapo Yesu yale magonjwa ambayo uko nayo yanatoka. Sasa kama kuna mtu ni mgonjwa mahali, anapona sasa, anapona kuanzia sasa. Kama mgonjwa, kama una mgonjwa, nyosha mkono, funga macho niombe, maana wanapona wote. Wewe ni mgonjwa, una mgonjwa, wewe usikii vizuri, una mtu ambaye hasikii vizuri, una mtoto hasikii vizuri, una mama hasikii vizuri, ufunge macho, nataka kuomba. Nyosha mkono wako kama kuna mahali unataka mtu apone, kama kuna mahali unataka mtu apone, kama kuna mahali unataka mtu apone, mchana wa leo kwa jina la Yesu, kwa sababu malaika ametangaza ya kwamba ni wakati wa furaha kuu kwa watu wote. Ninawatabiria wale wote ambao ni wagonjwa ya kwamba mchana wa leo mikono iliyonyoshwa, hao watu wanapona kwa jina la Yesu. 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 Utetemeko mkubwa ushuke katika maisha yao, jinsi ulivyoshuka pale kwa wachungaji. Ninaomba Baba, mchana wa leo ukawaguse kila mmoja, wakafunguliwa na kupona, na jina lako likabarikiwe, maana wanahitaji kuwa na furaha. Kwa jina la Yesu nimeomba.